Karibu sana mtazamaji wa Africa TV2. Ni matumaini yangu ni mzima wa afya, na wale ambao leo wameamka kidogo na uchovu uchovu kidogo, hali ya hewa haiko sawia zaidi, ikiwa kwao ni kajoto kamezidi kidogo, kwa manake homa iko juu kidogo, basi tunawapa pole sana. Lakini kwa wale ambao leo wameamkia katika mahospitali wanashindwa hata kuzungumza, basi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape subra na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kurejea katika afya yao ya kawaida. Lakini kwa zile familia ambazo leo zimeamka zikiwa na majonzi makubwa, kwa maana kuondokewa na mmoja wao katika familia, basi pia tunawapa pole hiyo na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu na subra kwamba yote haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini tuna furaha kubwa kwamba sisi ambao mimi na wewe tunatazamana hii leo tupo na afya nzuri, tupo na afya tele, lakini tukiwa na uzima wa kutosha. Kama ilivyokuwa hapa nikizungumza kwa kujinadi, ni si nguvu zangu, ni nguvu ambazo nimepatiwa kama zawadi tu katika siku hii ya leo ya mimi na wewe kuweza kukutana hapa, mtazamaji wetu wa Africa TV2, kuhakikisha kwamba tunaendelea kutimiza yale ambayo ni majukumu yetu ya kila siku, kuhakikisha kwamba tunanufaisha umma ambao unatufuatilia kupitia TV bora ya Africa TV2 ama kupitia kipindi bora cha Saini ya Vijana. Moja kwa moja leo nipo katika dawati hili la Saini ya Vijana nikiwa na mada muhimu sana. Mada inakwenda kwa jina la hekima, hekima kwa vijana. Lakini mada hii ina mlolongo vitu vingi sana ambavyo kimsingi binadamu anapaswa kuwa navyo na anapaswa kuvifahamu. Mimi si mzungumzaji wa mada hii, nikwambie tu kwamba jina langu ni Idrisa Mwaita. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hiki ni Saini ya Vijana na leo nipo na brother Martin Kikuli. Ama hakika ni miongoni mwa mabrother, nikwambia sichoki nikiwa nao katika set, basi anaweza akaingia katika wale mabrother ambao na enjoy nikiwa nao hapa. Na nikukumbushe tu kwamba ni muhimu zaidi wewe kuchukua kalamu na karatasi kuweza kuandika yale muhimu ambayo yatahusiana na kipindi hiki ili kuweza kuhakikisha kwamba kesho husahau, ili uweze kufanyia kazi yale ambayo yamezungumzwa hapa kama kujifunza ama kukumbushwa vile vile. Brother Martin,
Naam, naam.
nikizungumza kwamba mtazamaji, nikimwambia mtazamaji kwamba mimi nafurahia nikiwa na wewe hapa, naomba jibu lake nisilitoe mimi, ila jibu lake naomba ulitoe mwenyewe kwa kauli yako kwamba maneno utakayozungumza basi yafike moja kwa moja kwa jamii ambayo inatutazama hii leo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na kabla hatujaanza kipindi hiki, nikupe fursa ya kuweza kujitambulisha kiundani zaidi kwa majina yako kamili na utuambie unashughulika na nini na unafanya nini, ili kisha tuweze kuanza kipindi chetu kwa uzuri kabisa.
Naam, naam. Naam.
Karibu sana.
Asante sana na ni furaha yangu kubwa kuwa mahali hapa kwa wakati mwingine.
Naam.
Kwa majina yangu naitwa Martin Benard Kikuli, kijana kabisa.
Naam.
Mimi ni mwanafunzi bado ninasoma masuala ya kidiplomasia na uhusiano wa mataifa, lakini pia ni muandaaji wa shughuli na pia kuzihudumia shughuli zenyewe.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni katika vijana ambao ninakwenda kuwazungumzia leo katika swala zima la hekima ya ujana.
Hekima ya ujana.
Ndio, ndio.
Mimi ni jambo ambalo ni lazima nitafakari kwa ukubwa zaidi kwamba hekima ya ujana lazima ningekuwa hapa na mtu ambaye umri wake umekwenda, ambaye kidogo atakuwa amepita katika ule level za ujana, ama yule kijana ambaye tayari umri wake ameshapita vikwazo vingi, lakini bado akiwa ni kijana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Naam, naam. Ndio.
Na sivyo hivyo ambavyo mtazamaji anafikiria kwamba mbona Brother Martin bado yuko shule, lakini leo anazungumzia hekima ya ujana.
Ndio, ndio.
Na ndicho ambacho nilizungumza hapa mwanzo kwamba mtazamaji atafurahikia kuona uwepo wa kijana ambaye atapeleka kitu ambacho ni zaidi ya ujana ambao tunauzungumza hapa.
Ndio, ndio.
Labda kwa kuanzia, Brother Martin, tunazungumza hekima. Hekima kwanza yenyewe kama yenyewe, hekima ni nini? Ili kwa mtazamaji anayetufuatilia aweze kufahamu na kuelewa, kabla hatujaenda kuzungumza ndani zaidi ya mada hii, aelewe kwanza hekima yenyewe ni nini. Karibu sana.
Ndio, ndio. Asante sana. Tunapozungumzia hekima, kwanza hekima haionekani.
Naam. Hekima haionekani.
Hekima iko ndani. Na hekima ni ule uwezo wa mwanadamu kuweza kukabiliana na mambo yanayomzunguka kwa hali iliyo ya tofauti sana. Si kila mtu ana hekima.
Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Ni watu wachache sana waliobarikiwa kuwa na hekima ya kuelewa na kuweza kupambua kwamba jambo hili lipo katika hali ya utofauti.
Naam.
Leo hii mimi ninapokuwa na hali ngumu ya kiuchumi, naweza nikawa na hekima ya kuvumilia na kuendelea kupambana ili niweze kuwa na maisha mazuri.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Lakini mtu asiyekuwa na hekima anaweza kaanza kulaumu, kumlaumu Mungu, kulaumu wazazi, kwa nini ana maisha magumu. Kwa hiyo hekima ni ile uwezo wa kutafsiri na uwezo wa kuchanganua mambo kwa hali ambayo sasa kutumia akili yako vizuri ili kuweza kuelewa mambo kwamba yako hivi na naweza kuyabadilisha endapo nikifanya kitu fulani.
Naam. Sasa. Shukran sana Brother Martin. Kiuhalisia na kibinadamu, picha kubwa huwa inaanza pale ambapo unaanza kuona movie yenyewe.
Ndio.
Mimi nimeanza kupata picha kutokana na mada hii, maanake hekima si kitu cha kuonekana.
Ndio.
Hekima ni kitu ambacho kipo, lakini si kila mmoja ana hekima.
Kipo. Ndio.
Labda kwa kupata majibu ya si kila mmoja ana hekima na mtu atajitambuaje kwamba yeye ana hekima au hana, hebu labda tukaanze na kufahamu labda hekima kiundani wake zaidi ni jambo la aina gani?
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Okay. Mimi kama nilivyosema awali kwamba hekima haionekani. Hekima inapita katika mambo yote ambayo mwanadamu yanamzunguka. Kwa hiyo nikisema kwamba hekima ya ujana, ninazungumzia kwamba kijana anapita katika mambo mengi.
Na. Na.
Tuna msemo ambao unasema ujana ni maji ya moto.
Na.
Maji ya moto imesimama kama neno ambalo linazungumzia vitu vingi sana. Maji ya moto yanaweza kukuunguza ukaumia. Maji ya moto yanaweza kukusaidia kupika chakula kikaiva.
Na.
Maji ya moto yanaweza kukusababisha ukajikanda mguu ulioumia ukawa sawa.
Na.
Kwa hiyo tukisema ujana ni maji ya moto, maana yake kwamba kijana anapitia mambo mengi sana. Sasa nataka tuzungumzie hekima ya ujana, ni nini ambacho tunatakiwa kuwa nacho zaidi ili ujana wetu uwe wenye manufaa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo tukisema hekima ya ujana au hekima kama hekima, tunazungumzia ule uwezo wa kukabiliana na mambo yote ambayo tunakutana nayo katika maisha, ambayo tunahisi hatuyawezi au ambayo tunahisi tunayaweza.
Sasa. Na.
Hekima ni kitu cha msingi, na hekima iko pale endapo utahitaji wewe ije.
Naam.
Hekima inahitaji wewe ugundue kwamba unahitaji hekima, ndipo itakuja. Ikiwa ufahamu, utaendelea kulaumu kila mtu. Na ndio maana tunaona kuna watu wanalaumu serikali. Serikali inafanya kazi, lakini kuna watu wanalaumu.
Sasa.
Kuna watu wanakwenda mbali zaidi, wanamlaumu Mwenyezi Mungu kwa sababu hawana hekima ya kujua ni nini kinachofanyika. Kwa hiyo tukizungumzia hekima, tunazungumzia vitu vyote ambavyo aidha kijana au mwanadamu anavipitia katika maisha, anatakiwa aelewe kwa jicho la tatu kwamba anatakiwa kufanya nini ili kuepukana na vitu anavyovipitia ikiwa ni vibaya.
Hekima inaweza ikamuingiza mtu katika kuhakikisha kwamba inatengeneza maisha yake ama kuharibu maisha yake.
Ndio, ndio.
Je, hekima hii ina mwingiliano gani hasa kiundani na imani?
Ndio, ndio.
Hekima na imani, ama hekima na katika vitabu vya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Hekima ipo katika usawa gani hapa?
Tukiangalia kwanza, nizungumzie kifupi hapo katika maandiko matakatifu tunakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Suleiman. Sisi Wakristo tunamuita Suleiman.
Naam.
Suleiman alimuomba Mungu hekima katika vitu vyote alivyoomba, alivyoulizwa anataka nini.
Naam.
Katika mambo ya kiimani, hekima ni kitu cha msingi sana. Usipokuwa na hekima utayatafsiri hata maandiko ya Mwenyezi Mungu vibaya.
Naam.
Umenielewa? Kwa sababu imani inasema kwamba tusali, tufanye mambo mema, tusifanye maovu, tutaweza kumfikia yeye aliye mbinguni.
Sasa.
Kama huna hekima huwezi ukayafanya hayo, kwa sababu hekima itakusaidia kuamini kwamba nikifanya mambo mazuri nitafika katika ufalme wa mbinguni au katika ufalme na kuonana na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hiyo ni imani, lakini tunahitaji hekima katika kutekeleza hilo ili tuweze kweli kufika sehemu ambayo tunaahidiwa kwamba tutafika tukitenda mambo hayo mema. Kwa hiyo katika imani hekima ni kitu cha msingi.
Sasa.
Kuna watu wanaoamini wana imani kubwa sana, lakini hawana hekima hiyo ya kuelewa kwamba tunatakiwa tufanye vitu gani. Mtu ana imani lakini akitoka hapo bado anafanya vitu viovu. Hana hekima, anakunywa pombe, anafanya vitu vya ajabu, ushirikina na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hiyo katika masuala mazima ya imani hekima ni kitu cha msingi sana, na nadhani hekima ndio inatusaidia kuonyesha kwamba imani yetu ni ina nguvu kiasi gani.
Naam, naam. Naam. Sasa hekima ndio inatusaidia kuona imani yetu na nguvu kiwango gani.
Ndio, ndio. Hakika, hakika, hakika.
Mimi nafahamu kwamba unapokuwa na hekima na ikakuonyesha kwamba ina nguvu kiasi gani kwako, manake lazima uwe unatumia hekima katika kuhakikisha kwamba muda wako na mambo unayoyafanya yanarandana.
Ndio. Hakika, hakika.
Hekima na muda ipoje?
Hekima na muda maana yake ni kwamba tunarudi pale pale. Lazima ugundue kwamba ni kwa wakati gani unatakiwa kufanya kitu gani. Hiyo tayari ni hekima.
Naam.
Kuna mtu anajua kwamba nikiamka asubuhi natakiwa nikafanye kazi, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini hekima inatakiwa iende mbali zaidi. Uwe na muda wa kutathmini kwamba katika muda nilio nao, katika umri nilio nao, nina vitu gani ambavyo nimeachieve katika maisha yangu, nimeweza kuvifikia.
Naam.
Kuna vitu gani bado maisha yangu yananidai. Hiyo ni hekima ya kugundua sasa, okay, kumbe swala sio kuamka asubuhi, swala ninakwenda wapi, ninakwenda kufanya nini. Ukiwa na hekima unaweza ukatumia muda mfupi zaidi kufanya vitu na ukawa na mafanikio, kwa sababu ukikosa hekima unaweza ukaamka asubuhi mpaka jioni ukawa umefikia vitu vidogo kuliko mtu ambaye ana hekima na anajua anachokifanya, akatumia masaa mawili kufanya vitu ambavyo amevifanya kwa hekima na busara na utashi aliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo katika swala la muda tunahitaji hekima kujua kwamba ni kwa wakati gani, ni muda gani tufanye kitu gani ili maisha yetu yaweze kuwa vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam, naam.
Mtazamaji wa Africa TV2, ni kukumbushe kama ndo kwanza unafungua runinga yako ama ndo umefungua muda sio mrefu, kipindi ambacho kipo hewani ni Saini ya Vijana, na tunaangazia zaidi mambo mbalimbali ambayo yapo katika maisha yetu ya kila siku na yapo katika jamii zetu yanatuzunguka na yapo ambayo sisi pengine tunayakosea na tunayapatia pia. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinakujia kila siku, ni mfululizo wa vipindi ambavyo Africa TV2 imeamua kutengeneza aina ya kipindi kama hiki ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana muda kama huu wanakaa mahali pamoja kisha wanatutazama kama Africa TV2 na kuhakikisha wananufaika kwa ukubwa zaidi. Lakini si vijana tu kwamba ndio inawahusu, vijana ni sehemu kubwa, lakini sote tunafaa kuwa katika runinga zetu na kuhakikisha kwamba tunajifunza mengi ambayo yanatoka katika kipindi hiki cha Saini ya Vijana. Mimi nikushukuru sana Brother Martin kwa kwamba umetueleza mengi zaidi kuhusiana na swala zima la hekima.
Naam, naam.
Umegusa maeneo tofauti tofauti, hasa umetueleza hekima ni nini na umegusa hekima na muda, lakini pia umegusa hekima katika swala la imani.
Ndio.
Lakini tutakuja kuangazia mengi kuhusiana na hekima.
Ndio, ndio.
Kuna hekima kwanza yenyewe na subra.
Ndio, ndio.
Tutakuja kugusa hekima na nidhamu.
Ndio, ndio.
Tutakuja kuangalia hapa baadaye, lakini sasa hivi tutapata mapumziko mafupi sana, kisha tukirejea hapa tutaendelea na mada yetu hii ya hekima kwa vijana. Tutakuja kuangazia zaidi kuhusiana na swala zima la hekima na hekima yenyewe ipoje. Tutapata mapumziko mafupi alafu tutarejea. Mtazamaji wa Africa TV2, ni kukaribisha katika ungwe ya pili ya kipindi hiki. Ni katika kipindi cha Saini ya Vijana, kipindi ambacho kinakujia kila siku na ni mfululizo wa vipindi ambavyo huwa kila wakati kama huu tunakutana hapa kuhakikisha kwamba tunajuzana, tunafundishana, tunakumbushana, tunaelimishana. Ni mengi ambayo yanapatikana katika kipindi kama hiki na katika mada tofauti tofauti ambazo zipo katika maisha yetu ya kila siku. Na wageni ambao tuko nao hapa kila siku, unaona sura mpya ambazo zinakuwa hapa kuhakikisha kwamba zinamwaga madini hapa ili wewe mtazamaji tu uweze kunufaika na kuelimika na haya ambayo Africa TV2 imekuandalia wewe kama mtazamaji bora tunayekuthamini na kukupenda kama tunavyokupenda na kama wewe unavyotupenda sisi. Moja kwa moja Brother Martin,
Naam, naam.
tumeona baadhi ya vipengele, lakini bado swali langu kubwa ambalo lipo katika kichwa na nafikiri mtazamaji pia yupo anafahamu, hekima haionekani,
Ndio. Hekima haionekani.
lakini utatambuaje kwamba wewe una hekima au hauna? Hebu tuanzie hapa.
Kutambua kwamba una hekima au hakuna, kwanza lazima iwepo sababu ya kukufanya utambue hilo. Mara nyingi mwanadamu anataka kujua kwamba ana hekima, au wewe leo hii ukitaka kujua kwamba huyu mtu ana hekima au hana, ni katika ule wakati ambao akili yake haifanyi kazi sawa sawa.
Naam, naam.
Aidha anakutana na changamoto ama tatizo ambalo linamkumba. Kwa mfano, wewe hapa unapokuwa na hasira, una namna yako ya kushughulika nayo.
Naam.
Unaweza ukawa na hasira, lakini mtu aliyekukosea ukaweza kuongea naye na mkamaliza.
Naam.
Lakini mwingine hana hekima hiyo. Akiwa na hasira mtagombana, atachukua kisu, atachukua chochote ambacho anakiona kupunguza hasira yake.
Sawa sawa.
Sasa tunaweza kuona sasa utofauti uko wapi. Hekima ya mwanadamu inaonekana pale ambapo uwezo wake wa kufikiria au kufanya maamuzi umefikia kikomo. Tunaona sasa, okay, huyu mtu ana hasira sasa hivi, hekima yake iko wapi?
Sawa sawa.
Akiwa na hekima ataweza kujizuia aidha kwa kuondoka au kukwambia uondoke, ama kutafuta solution au suluhisho la kumaliza kile kitu. Mtu asiye na hekima hawezi. Mtu asiye na hekima ataitumia hasira yake kufanya kitendo ambacho kitapunguza hasira yake, ikiwa ni kukudhuru ama kufanya kitu chochote ambacho hakipo sawa na uwezo wake sawa akili kufikiria mahali ambapo yupo.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo hekima inatafsirika kwa maana kwamba lazima iwepo sababu ambayo inapelekea akili yako kushindwa kufanya kazi sawa sawa.
Naam. Mm.
Hapo tutajua kwamba ukiwa na hasira hekima yako iko wapi, na kama hauna tutajua pia.
Sawa sawa. Manake hekima pia inaingia katika upande wa unapokuwa na hasira na unapokuwa na furaha.
Ndiyo. Unapokuwa na hasira, unapokuwa na furaha, tutajua ni kwamba hekima ya huyu mtu kipimo chake ni kipi na kama anayo au hana.
Hekima inafanana na kule kutokutoa maamuzi ukiwa na hasira au na furaha.
Ndiyo, hiyo ni hekima pia. Maamuzi, kuna watu wanaweza kufanya maamuzi wakiwa na hasira na yakawa mema sana.
Mm.
Hao ni watu wenye hekima na tunatakiwa kuwaheshimu sana.
Sasa. Mm. Sasa.
Kuna watu ambao wakiwa na hasira akifanya maamuzi lazima wote tushike vichwa.
Mm.
Kwa mfano, kwa upande wa vijana tunaona kwamba leo hii kijana anapogundua kwamba mwenza wake ana mahusiano na mtu mwingine ambaye sio yeye, tunaona kuna watu ambao wana uwezo wa kukaa nao chini wakazungumza.
Mm. Naam.
Hiyo ni hekima kubwa sana.
Sasa.
Lakini kuna watu wasio na hekima, utasikia amemchoma kisu mpenzi wake, amemchoma ndani ya nyumba, amemkatakata viungo.
Mm. Mm.
Hakuna hekima, kwa maana kwamba huyu mtu amekosa kitu muhimu sana katika maisha yake ambacho ni hekima.
Sasa. Mm. Hekima katika familia tulizokuwa nazo inachukua nafasi gani katika familia, kwa maana ya baba, mama na watoto?
Ndiyo.
Hekima inachukua nafasi gani? Kwa maana ni matendo ama ni maneno ama ni yale mambo yote yanayofanyika katika familia?
Ndiyo.
Hekima katika wazazi na watoto, hekima ikoje hapa?
Kama nilivyosema, hekima inaanzia ndani. Hekima haionekani.
Mm.
Tunapokuja kwenye maneno, maana yake kwamba hekima tayari imeshatoka nje. Katika malezi, katika familia tunazungumzia sana sana malezi.
Mm.
Mzazi mwenye hekima atajua namna bora ya kuwalea watoto wake na kuwafundisha vitu ambavyo vipo katika misingi ya uleaji na katika misingi inayokubalika na jamii.
Mm. Mm. Sasa.
Sasa wazazi au familia ambayo inajali watakubaliana kwa pamoja ni namna gani ya kuwalea watoto, kuwapa misingi bora na misingi ambayo itawasaidia kukua na kuwa na manufaa zaidi kwa jamii.
Mm. Sasa. Mm.
Hiyo ni hekima. Lakini ukikosa hekima, maana yake hautajali watoto wanafanya nini. Ndio tunaona kuna wazazi ambao hawazingatii watoto wamekuwa vipi, watoto wamefanya nini.
Yes. Mm.
Unakuta kwa mfano sisi upande wetu mwanaume tunakuta hatuna hekima nzuri sana katika hilo.
Mm.
Unakuta tunaamini kwamba mama ndiye mtu ambaye anakuwa na majukumu la kulea na kumtunza mtoto, kitu ambacho sio kweli.
Yes.
Sio kweli.
Yes.
Tunakosa hekima ya kujua kwamba mtoto ni lazima au ni jukumu la wazazi wote wawili kumlea na kumkuza katika maadili sahihi.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukikosa hekima hiyo utakuja kumlaumu mama kwamba ameshindwa kumlea mtoto.
Mm.
Dunia ya sasa hivi ina vitu vingi, tunaona kuna vitu kama makundi mabaya, tuna vitu kumradhi, ushoga.
Naam. Mm.
Lazima wazazi waelekeze nguvu yao kujua kwamba hekima yao iwapelekee kuwafundisha hawa watoto waweze kukua katika misingi iliyo bora na yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Umezungumza neno zito kidogo hapa la ushoga.
Ndiyo.
Acha niingize swali kuhusiana na hekima na nidhamu ya uadilifu.
Ndiyo.
Nidhamu na uadilifu kwa swala zima la hekima.
Ndiyo.
Hebu pagusie hapa kidogo.
Ndiyo. Katika swala zima la hekima kwenye upande wa nidhamu na uadilifu kuna vitu vingi hapa.
Mm. Yes.
Especially sisi katika ujana wetu tunakosa vitu muhimu sana kama nidhamu na uadilifu.
Naam.
Katika mambo ya pesa tunazopata, katika watu tunaokutana nao, hata sometime wakati mwingine kwa wazazi wetu.
Mm. Naam.
Kwa mfano,
Mm.
leo hii mimi hapa nikipata milioni 1, mimi kama kijana, nidhamu ya ile pesa, kwa sababu sina hekima, inaniaminisha kwamba kwa sababu wakati huu wa sayansi na teknolojia umekuwa, ninahitaji iPhone, ninahitaji laptop nzuri.
Mm. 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 Naam.
Nimekosa hekima ya kugundua kwamba hii milioni 1 itanisaidia nini baada ya mwaka mmoja au miaka miwili.
Yes. Mm.
Kukosa hekima huku kunanifanya mimi nishindwe kufikiria kwamba kuna mambo ya msingi zaidi kuliko iPhone.
Mm.
Kuna mambo ya msingi zaidi kuliko kuvaa vizuri, lakini natakiwa kuwekeza katika maisha yangu ya baadaye.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo katika nidhamu na uadilifu, kwanza tunatakiwa kuelewa tunahitaji kuwa na hekima sana, kuwaheshimu, kuwa na nidhamu kwa watu waliotutangulia.
Yes. Mm.
Jamii zetu especially hususan katika jamii yetu ya Tanzania, tunaamini kwamba watu waliotutangulia umri ni wanajua vitu vingi.
Naam.
Hekima ya kulitambua hilo sio ya watu wote, kwa sababu sio vijana wote wanakubaliana kwamba watu waliotuzidi umri wametuzidi vitu vingi.
Yes.
Kwa hiyo ukijua hekima hiyo kwamba hawa watu wametutangulia na wametuzidi vitu vingi, itakusaidia wewe jinsi ya kuwafata, uadilifu wa kuwafata, kuomba maarifa, kuomba busara zao, ili katika changamoto unazokutana nazo katika maisha yako vikusaidie.
Sasa. Sasa.
Unahitaji hekima kugundua hilo kwamba hawa watu wana vitu, tuwafate na tuwafate kwa nidhamu, tuwafate kwa uadilifu.
Sasa.
Unamfata mtu mzima kuongea naye au kumuomba ushauri ama kumuomba fursa, nidhamu, uadilifu wako umevaaje? Unatumia lugha gani kuongea naye?
Sasa. Sasa.
Unatumia sababu gani kumwomba hiyo fursa? Unaenda pale kwamba ninaomba fursa kwa sababu sina pesa? Hapana, ninaomba fursa kwa sababu nina uwezo, ninaweza kufanya kitu ambacho ninakuomba.
Yes.
Kwa hiyo uadilifu na nidhamu, unahitaji hekima katika kugundua mambo yanayotuzunguka sisi kama vijana, ili tuweze kufanikiwa na kuwa watu wazuri katika jamii zetu zinazotuzunguka.
Sasa muda wetu ni mchache sana.
Ndiyo, ndiyo.
Ni masikitiko makubwa kwamba mada hii natamani tuendelee kuizungumza zaidi kutokana na utamu ninaosikia kutoka katika kipindi hiki, lakini hatuna la kufanya, wakati ni ukuta.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini wakati tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, nina maswali takriban mawili tu ambayo natamani tuyapitie kwa haraka haraka ili tuweze kupata picha.
Naam. Naam.
Subra tunafahamu ni miongoni mwa kitu muhimu anapaswa kuwa nacho mwanadamu, subra.
Subira. Ndiyo, ndiyo.
Lakini kwa wakati huu imekuwa ni jambo zito zaidi kwa vijana ambao tuko nao hii leo.
Ndiyo, ndiyo.
Hebu tutazame hekima katika upande wa subra.
Ndiyo, ndiyo.
Subra hekima yake ipoje, uzania wake?
Ndiyo, ndiyo.
Karibu.
Hekima ya subra ni kitu muhimu sana, umezungumza hiki, na naomba niseme kwamba
Na.
kuna nguvu katika kusubiri.
Yes.
Maandiko matakatifu, vitabu vitakatifu pia vinazungumzia kuna watu walisubiri sana kuona kusudi la Mungu. Kuna mambo ambayo tunakosea kama vijana kwa sababu tunakosa hekima ya subra.
Yes.
Tunaamini kwamba tukihitaji kitu leo lazima tukipate leo. Tunaamini kwamba maisha ni sasa. Tunasahau kwamba tunahitaji kujifunza kwanza ili kufikia uwezo ambao tunastahili kuwa sehemu fulani. Hekima ya kusubiri siyo ya kila mtu.
Na.
Tuchukulie mifano, kwa mfano katika
Yes.
mahusiano ya kimapenzi. Mtu wako unapomwambia kwamba nisubiri, kuna mambo yangu hayajakaa sawa, yakiwa vizuri tutakwenda sehemu unayotaka, aidha katika ndoa au vitu fulani. Ni ngumu sana. Unakuta mwenzako ambaye anamsumbua sumbua huku yuko vizuri, ni rahisi sana kunyang'anywa katika hali kama hiyo. Subira. Sasa unampoteza mtu ambaye umejifunza kumfahamu kwa miaka mingi, unakwenda kwa mtu ambaye umemfahamu hivi karibuni, lakini kwa sababu umeshindwa kuvumilia au kusubiri mtu wako akae sawa. Naelewa vizuri? Kwa hiyo unaweza ukaacha kitu cha thamani ukaenda kwenye kitu kibaya ambacho kikakuumiza katika maisha yako.
Naam, naam. Sasa.
Subira. Kama ni mwanafunzi unasoma, kuwa na subira. Subiri matokeo mazuri kwa kufanya jitihada. Kama unamwomba Mungu, subiri.
Yes.
Usije ukasikia kuna mganga anafanya vitu vizuri ukamwacha Mungu ukaenda.
Yes.
Kuwa na subira katika vitu unavyofanya. Naelewana vizuri?
Kabisa kabisa.
Katika jitihada zako unazozifanya, katika kazi zako, maeneo ya kazi, kuwa na subira. Usije ukaona kuna michongo ya ujambazi, kuna michango ya unyang'anyi, ukaamua okay, nikifanya unyang'anyi mara moja milioni 30, ukatoka ukaenda. Madhara yake ni makubwa.
Sasa.
Vijana tuwe na subira. Tunatakiwa kusubiri wakati sahihi, tunatakiwa kusubiri wakati wa Mungu, tunatakiwa kusubiri wakati ambao jitihada zetu tunazozifanya zitaleta matokeo chanya na tutaonekana wazuri, tutaonekana wema katika jamii zetu, kuliko kufuata njia ambazo tunaona ni rahisi lakini madhara yake ni makubwa.
Sasa. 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 Shukran sana. Mtazamaji wa Africa TV2, mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako na wakati wako kukaa katika sebule yako na kututazama kama Africa TV2 na kuhakikisha kwamba leo huondoke bila kupata saini kutoka katika kipindi hiki cha Saini ya Vijana ambacho kitakupa fursa wewe ya kujifunza na kuelimika na kukukumbusha pia yale ya msingi Ambayo unapaswa kuyafanya kama mwanadamu na kijana ambaye tunakutegemea kuwa ndo nguvu kazi ya taifa ambalo linakwenda kwa kasi zaidi na kidigitali zaidi. Brother Martin, wakati tunamalizia kipindi hiki tukiwa na muda mchache, nakupa walau sekunde 30 za kuniambia hekima na swala la kijana kujifunza.
Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Kijana anatakiwa awe na hekima gani katika kujifunza?
Ndio.
Lakini hizo ni sekunde 30. Lakini sekunde 30 nitakupa kwa kumalizia, unipe ujumbe gani ambao unawaachia leo vijana na watazamaji wanaotutazama hii leo, ujumbe katika mada hii ya hekima, kisha tuweze kuhitimisha kipindi chetu.
Ndio. Ndio, ndio.
Karibu sana.
Ndio. Hekima na nia ya kujifunza kwa vijana ni kitu muhimu sana. Muhimu sana.
Sawa sawa.
Kujifunza hakuchoshi, lakini watu wanachoka kujifunza.
Sawa sawa.
Hakuchoshi kwa maana kwamba hautakiwi kufika kikomo cha kujifunza na kujielimisha. Sasa hekima hiyo pia sio ya kila mtu.
Sasa.
Tumesema hekima iko ndani, ni mwamko ambao uko ndani. Mtu anatakiwa asikie yeye kutoka ndani kwamba ninataka kujifunza.
Naam.
Usiridhike na vitu ulivyo navyo. Kuna mwanafalsafa anasema mtu anayeendelea kujifunza anajiweka katika nafasi ya ujana zaidi, na mtu ambaye hajifunzi anajizeesha.
Sasa.
Sio, umenielewa vizuri?
Sawa sawa. Nakuelewa vyema.
Kijana ukiamua kujifunza unajiweka katika nafasi ya kuwa katika ujana, kwa sababu katika dunia hii yenye mambo mengi unajiweka katika nafasi ya kujua vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Ukichagua kuto kujielimisha unajizeesha, kwa sababu vitu vingi vitakupita na vitu vingi hautavifahamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ushauri wangu au ambacho naweza nikasema kwa vijana wenzangu ambao tunatamani kukua, tunatamani kuwa watu wazuri, hekima, tugundue kwamba hekima ya kujifunza ni jukumu na ni wajibu wetu.
Naam. Sawa sawa.
Hiyo hekima itoke moyoni na tugundue kwamba kujifunza hakuna mwisho.
Sawa sawa.
Tunatakiwa kujifunza na kujibidisha. Hekima hiyo iwepo na uwe ni mwamko ambao mtu yoyote asitulazimishe, na tuwe watu ambao tunajifunza, kujifunza, kujifunza, tusichoke, na tuendelee pia kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuiwasha ile taa ya hekima iweze kumulika, tuweze kukumbuka vitu vya msingi ambavyo vinahitajika katika maisha yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Shukran sana. Kwa kumalizia kabisa, naomba karatasi yangu hii unidondoshee saini katika kipindi cha Saini ya Vijana, kisha nitakuwa nimehitimisha vyema sana.
Ndio. Ndio.
Wakati nafunga kipindi hiki, Brother Martin ananidondoshea saini katika karatasi yangu hapa, akiwa ameingia katika listi ya vijana ambao wamesaini katika dawati la Saini ya Vijana. Mimi mtazamaji, sina la ziada kutoka katika kipindi hiki, na nikushukuru sana brother.
Nashukuru sana. Asante sana.
Shukuru sana.
Nashukuru sana.
Naam, mimi sina la ziada kutoka katika kipindi hiki. Ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye umechukua muda mwingi kukaa kutazama sisi na hakika umejifunza vya kutosha, lakini sio mwisho wa kipindi hiki. Tukutane tena kesho katika kuhakikisha tunatazama mfululizo wa kipindi cha Saini ya Vijana. Na jina langu ni Idrissa Mwaita. Uwe na uangaliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.